Tunawashukuru wenzetu wa nchi ya serikali ya India kwa ujio huu wa waziri wa mambo ya nje wa India, lakini pili tunawashukuru sana wenzetu walio coordinate huu mkutano baina ya wafanyabiashara wa India na wenzao wa Tanzania. Mkutano huu kiukubwa umekuwa na mafanikio kwa sababu wa makampuni ambayo yanatafuta fursa ya uwekezaji kutoka India kuja bara la Afrika yameweza kukutana na wale wenzao wa Tanzania na wao ambao wanatafuta fursa za ushirikiano baina ya Tanzania lakini pia na wenzao wa India. Sote tunafahamu India ni moja kati ya taifa kubwa kiuchumi duniani, ni taifa la 4 au 5 kama sikosei, lakini pia limekuwa likiwa na sera ya kutoka nje ya bara Hindi kwa sababu ya ukuaji wa mitaji, lakini teknolojia, na wako tayari kuleta katika mataifa ya Afrika. Na jambo la kufurahisha kwamba ziara hii ya waziri wa mambo ya nje imeanzia hapa Tanzania, lakini India wamekuwa ni wadau wa biashara baina ya India na Tanzania kwa muda mrefu. Biashara nyingi, bidhaa nyingi zimekuwa zikija kutoka India kuja Tanzania, lakini na Tanzania pia tumekuwa tukisafirisha bidhaa nyingi kupeleka India. Ipo kazi ya kufanyiwa bado. Ukiangalia gepu ya ile trade volume wanaita trade balance, bado inawapendelea sana India kwa maana wanaleta bidhaa nyingi zaidi kuliko zile ambazo sisi tunasafirisha. Lakini utayari wa Tanzania, utayari wa viongozi wetu, kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya ya kuweka miundombinu mizuri ya uwekezaji hasa kwenye sekta ya uzalishaji wa viwanda, tunaamini karibuni au miaka ijayo basi hii gepu ya biashara itapungua kwa sababu tunazalisha, uwekezaji wa viwanda Tanzania umekuwa mwingi, tunazalisha, na hiyo tutakuwa na fursa ya kuzalisha, ya kusafirisha bidhaa kwenda nje, hasa taifa la India ambao wameonyesha utayari. Lakini la pili, nimechukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa huyu Waziri wa Mambo ya Nje kwa uamuzi wa serikali ya India wa kuweka campus ya chuo kikuu na kikubwa sana duniani cha masuala ya teknolojia ITT cha madrasa ambacho kimekuwa pale Zanzibar, na jana tumeshuhudia Mheshimiwa Dr. Rais Ali Hassan Mwinyi, Hussein Ali Mwinyi ameshuhudia ufungaji wa mkataba wa uanzishwaji wa campus ya chuo kile cha ITT. Hiki ni chuo kikubwa cha masuala ya teknolojia duniani. Maanake hata mataifa mengine ya magharibi wanapenda sana kwenda kujifunza kwenye kituo hiki. Uwepo wa kituo hiki, wa chuo hiki katika nchi yetu unatoa fursa sasa kutanuka kiteknolojia, lakini pia hata kutumia fursa hii kutumiwa na wenzetu wa maeneo ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni ziara ambayo naamini kama tutaitumia vizuri, wafanyabiashara wa Tanzania wataitumia vizuri, sisi serikali tukiitumia vizuri, basi itakuwa na manufaa makubwa sana hapo mbele.
Wawekezaji kutoka nchi ya India ambao wako sehemu ya ujumbe. Baadhi yao wamekuja kwa ajili ya maonyesho Sabasaba, lakini wengine wamekuja kutazama fursa za uwekezaji zilizoko nchini Tanzania. Wamepata taarifa huko kwamba maboresho ya sera ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan yanatoa nafasi na fursa kwa wao kuja kufanya uwekezaji na kupata faida na kuchangia pia maendeleo yetu, na tunaona mwitikio mkubwa kutoka kwao. Jambo kubwa ambalo tunaliona kwa wawekezaji hawa waliokuja sasa hivi, kwa Kiingereza tunawaita middle income investors. Hawa ni wawekezaji wa kati wenye mitaji kati ya dola milioni 1 mpaka dola milioni 20. Na hawa ni wawekezaji wa muhimu sana kwa nchi yoyote ambayo inataka kupunguza umaskini. Sio uwekezaji mkubwa tu, lakini pia ni uwekezaji ambao unaweza ukatoa ajira nyingi na uweza ukasaidia kupunguza umaskini kwa kaya moja moja. Na ndio uwekezaji ambao tumeupata leo. Wawekezaji zaidi ya 100 tumefanya nao mkutano, tumewapa taarifa ya fursa zilizoko Tanzania, na sisi kama kituo cha uwekezaji ni kwa namna gani tunaweza tukawasaidia wao kuanzisha biashara zao, uwekezaji wao hapa nchini ili uweze kuletea manufaa jamii ya Watanzania. Sekta ambazo tumeziona ni sekta za food processing au uchakataji wa mazao ya kilimo ambao sisi kwetu ni eneo la kipaumbele, lakini eneo la pili ni eneo la bidhaa za misitu, so wood products. Lakini tumeona wengi sana pia wakitaka kujikita kwenye bidhaa za ujenzi, sio masuala ya chuma, nondo, simenti pamoja na maeneo kama hayo. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tunayaona. Lakini pia tumeona wawekezaji ambao wamekuja kwenye sekta ya elimu. Kuna vyuo ambavyo vimekuja hapa pamoja na taasisi ambazo zinazalisha madawa pamoja viuatilifu pamoja na bidhaa za chanjo na nyinginezo. Hizo ndio sekta ambazo tunaamini zinaweza zikatuletea manufaa pia nchini.
Myself Rekha Sharma. I am from founder of MARS, Marketing Assistance and Research Support, and chairperson for Indian Industries Association. We A delegation of 39 industries from all parts of India like Maharashtra, Mumbai, Gujarat, many parts of India. We are here to understand what all are the opportunities for investment and bilateral trade in Tanzania. We are here with our Minister of External Affairs, Mr. Jaishankar, Dr. Jaishankar, and we just wanted to understand how India can play a vital role in development of Tanzania. The delegates who are coming, who are with me, are from different sectors like from pharmaceutical, from mining, oil, health, education, and many more. During our visit, we find the ease of business in Tanzania is very good. In the presentation of TIC, Mr. DJ, Mr. Terry has given a presentation which made my delegates more comfortable to do the business in Tanzania. I'm very thankful to Government of Tanzania and Government of India for this beautiful session where the businesses are ready to invest and to do the bilateral trade and investment between the countries. Thank you very much.